Karibu sana katika kituo chetu cha Francis Center. Dada Juliana, karibu.
Asante. Nashukuru kwa majina, ninaitwa Juliana Johannes Matalo, ni kiongozi katika kanisa la Waadventista wa Sabato Kitunda Kati. Kama vijana katika juma letu la matendo ya huruma, tumeona ni vyema kwamba kuja kutembelea kituo hiki kwa ajili ya kuwafariji wenzetu na kuwa pamoja nao kama Mwenyezi Mungu alivyoagiza kwamba dini safi ni ile ya kuwatembelea yatima, wajane na wahitaji mbalimbali.
Asante. Mlipofika mlikutana na watoto, idadi ya watoto wangapi?
Asante. Idadi ya watoto naona ni nyingi na inaridhisha. Kiukweli tunashukuru watoto wapo ni wengi na pia wana furaha, wanamtumikia Mungu, wanamtumainia Mungu. Hiyo ndio furaha yetu pia. Tunashukuru, idadi ni nzuri.
Wanasemaje wale mlipofika kuwatembelea na kuwafadhili jinsi mlivyojaliwa na Mwenyezi Mungu?
Kiukweli wanashukuru, ingawa ni kwa kidogo, kiasi kidogo tumefanya, lakini kwa Mwenyezi Mungu ni kikubwa sana. Kwa wenyeji wetu wanashukuru sana, na sisi pia tunashukuru kwa hicho kichache tulichowapatia.
Unawapa neno gani la mwisho lenye kuwatia moyo katika safari yao ya matumaini?
Amen. Kiukweli ninapenda kuwasihi tu wazidi kumtumikia Allah ama Mwenyezi Mungu. Ni yeye pekee ndiyo atakayeweza kuwapitisha katika milima na mabonde na hata changamoto mbalimbali wanazopitia kwa watoto na hata kwa familia kiujumla ya hapa. Zaidi na zaidi tumtumikie Allah.
Jambo gani umeondoka nalo kwa ajili ya kuwapelekea kanisa lako kuhusu hiki kituo?
Jambo nililoondoka nalo ni kwamba nimependa ushirikiano wa watoto hawa pamoja na walezi wao. Kiukweli watoto wanamtumikia Mwenyezi Mungu na wanajifunza kuhusu Mungu, kuhusu dunia, maisha. Kiukweli wanamtumainia Mungu. Hilo ndo nililojifunza hata kwa watoto wengine, tuwahamasishe kumtumikia Mwenyezi Mungu. Na
Jambo gani la mwisho unawapatia vijana?
jambo la mwisho ninalowapatia vijana, tusichoke, tuzidi kuwafariji wenzetu wenye shida na matatizo mbalimbali. Hakika Allah atatuzidishia.
Asante.